Gumzo kubwa ni msemaji wa Vital'O Arsene Bucuti ambaye amekuwa gumzo mitandaoni na maeneo mbalimbali kutokana na maneno yake tambo za hapa na pale, akijinasibu kwamba kesho anaenda kuifunga Yanga, na tuko naye hapa ili kuweza kuzungumza kujua maandalizi ya Vital'O, lakini kitu gani hasa ambacho kinampa imani kiasi kwamba anaona kwamba wana uwezo wa kuwafunga Yanga. E bwana, umekuwa ukizungumza kwa kujiamini sana. Hebu tuambie kwanza maandalizi yapoje?
Maandalizi yako vizuri. Kesho nafanya mechi kwanza ya awali, lakini itakuwa kama warm up, alafu ndafanya zoezi kwenye mechi ya pili na timu ya Yanga.
Kitu gani kinachokupa imani kiasi hicho unaona kabisa unaenda kuwafunga Yanga?
Cha kwanza wachezaji wangu nawaaminia, ni wachezaji wenye wako na vipaji. Mwaka jana nimesema hivyo kwenye championship ya kwetu, wakacheka sana, wakasema Vital'O itafanya kitu, mmekuwa wanane, lakini tukakuwa wabingwa. Huyu mwaka nikaambia watu mimi nitampiga Yanga, nikasema Yanga iko kwenye timu kubwa Afrika, wakabisha. Sasa CAF kama imenifuatilia African Confederation wakatoa tasimu kwamba kwenye timu 10 bora Simba yupo. Sasa kesho nawaonesha level yao kwenye mechi yetu ya Vital'O na Young Africans.
Lakini ukiangalia Yanga ina wachezaji mbalimbali wenye ubora mkubwa, mfano Aziz Ki, Pacome Zouzoua na Chama na wachezaji wengine. Wewe hauogopi kabisa?
Ukiniambia goli wameshafunga kwenye AFCON au wachezaji nasema wakubwa, niambie Aziz Ki amefunga goli ngapi kwenye AFCON? Dube ngapi?
Hawana magoli.
Niambie mwenye amefunga hata bao moja.
Lakini hii ni ligi ya mabingwa, sio AFCON.
Unasema kwamba ni wachezaji wakubwa. Sisi na Yanga tunalingana. Sisi tumecheza Champions League final, Yanga imecheza Confederation Cup. Lakini Watanzania wanasema Vital'O timu ndogo. Mnasherehekea Confederation Cup ya mwaka jana, sisi tuko na miaka 32 tumecheza final ya Champions League dhidi ya Africa Sport ya Ivory Coast. Sasa kati ya Yanga na Vital'O timu gani iko na historia na marikodi?
Umeweka ahadi ndio.
Tusemeshe ukweli. Wanaambia watu na wachezaji wazuri. Na kuuliza, niambie magoli wachezaji wa Yanga wamekuwa kwenye AFCON na wamefunga ngapi kwa national team zao? Sasa mpira ni ule ule. Wachezaji wa Yanga wako na miguu miwili, tuko na miguu miwili. Wako na championship, tuko na championship. Wako na CECAFA, tuko na CECAFA. Sawa? Kihistoria tumecheza final ya Champions League, wamecheza final ya Confederation Cup. Sasa watu tunalingana aje kweli? Sasa tukubali kama sisi na Yanga tuko kwenye orodha ya wachezaji ya tasimu ya timu 10 bora. Sisi ni wa 11, Yanga 12 kwenye tasimu. Sasa Vital'O ni timu yenye imeonyesha kwamba imefanya NBC iwe championship nzuri. Nikukumbushe 2014, 2015. Kumbuka Erasto Nyoni kwenye Taifa Stars ni legend. Kwanza hivi anacheza wapi? Erasto Nyoni.
Na Nyoni na Mungo.
Erasto Nyoni akingariki mchezaji ule tumecheza naye kabumbu, nilikuwa goalkeeper, muulize kwenye uwanja unaitwa Centre Jeune Kamenge na wakina Abdalla na wengine. Sasa muulize Erasto Nyoni, muulize Afiz alikuwa anacheza na Interstars Mtanzania. Muulize Pawasa, muulize Mrisho Ngassa, muulize Ulimwengu, muulize Samata, wanajua Vital'O ndo njoo nini. Sawa? Wale wakina Suleiman Matola wanajua Vital'O njoo nini. Sasa nimesema kama Yanga na hofia na mimi Vital'O nilikuwa na uhakika. Sasa nimesema kama ni timu nzuri sio timu kubwa. Mmenitukana sana wa Tanzania. Lakini baada ya siku ndogo tasimu ya CAF sio mimi nimeandika, ni wazungu. Sasa tukubali matokeo. Mpira ni matokeo, mpira ni science, sio maneno.
Sawa, lakini umesema kwamba sawa.
Ukiangalia kisi mnaandaa kwanza mechi, unawaza kama wanapokea Man City, Real Madrid. Nadanganya? Maneno yameshakuwa nyingi. Mimi sijasema msemaji wa Yanga, lakini yeye ameshasema maneno ya msemaji wa Vital'O.
Inaonyesha kwamba ni kiwango changu kiko juu. Ushaona Diamond anaongelea Mario?
Lakini ahadi yako sasa ya kwamba Yanga ikiwafunga unaacha kazi, ni kweli bado unaendelea na msimamo huo au inakuwaje?
Mimi naendelea na msimamo huyu. Mimi nikipigwa na Yanga, kama nitaomba serikali ya Tanzania au ya Burundi wanipe fasi niwe nalima, niache mambo ya soka, lakini naomba Yanga. Nimesha katisha tiketi kwa agency inaitwa Sinapi Travel Agency ya Burundi. Kwanza kesho nampiga ya Isao pale ndani Mama House. Nimesha book pale Kuvan Beach, ni beach kubwa sana Burundi. Hivi niko na insurance ya uhai kwenye Big V Burundi. Manake yote matokeo nimeshayajipangia. Sawa? Tena waahidi kesho ndamfunga, lakini naomba uongozi wa Young Africans, kesho nikisawazisha au nikiwapiga, wao waitike, watajiuzuru. Nawapa challenge.
Lakini unaweza ukamfunga kesho, lakini kwa ujumla sasa ukashindwa kufuzu, au unatuhakikishia kwamba unafuzu?
Waahidi hata nipige kesho kwenye mechi ya marudio pale Mkapa mbele ya Watanzania wengi, nimpige pale nimtandike. Sawa? Kwanza wariferi hawajui Kiswahili. Unaelewa?
Wewe unamaanisha nini?
Mimi namaanisha kwamba tutaona mchezo mzuri. Sio wale wariferi wametupigia kwa Mapinduzi Cup pale. Sawa? Lakini naona na wariferi wa Tanzania wako wanasonga mbele. Wanakuwa strict. Wende maulizo wariferi wenye walikuwa Zanzibar kule. Uliza wariferi wa hapo Mwanza, wa Dar es Salaam, Vitalo njoo nini? Watakwambia Vitalo ni Barcelona. Uliza watu wa Mwanza, wametuomba sherehe yetu msiuwe. Kwanza namshukuru sana Mheshimiwa Saidi Mtanda amekuwa pale, governor. Mwana FA amekuwa pale, waziri wa ulinzi amekuwa pale. Kaende mwaulize Vitalo mumeionaje? Sawa, kama gisi na Natasha Msana na Demaga, unaionaje? Sasa Vitalo unaionaje kwa kisasi?
Lakini wengi wamekuwa wanaahidi vitu vingi na klabu ya Yanga, lakini mwisho wa siku wanakuja kuaibisha wenyewe.
Kesho nampiga forfait. Forfait mkiswahili wanahitaji. Hawatafika uwanjani Yanga.